Ulivyoona jinsi kampuni yetu ilivyojaza, jinsi bidhaa zilizokuwepo, kwamba kuna kila aina ya bidhaa, bidhaa zote za kuhusu ujenzi wako zipo. Ukitaka mbao za dawa, ukitaka mirunda, ukitaka kila aina ya bidhaa zipo. Kwa hiyo ningependa kukutoa hofu kuhusu hilo jambo. Natumai kazi yako itakuwa vizuri.
Labda tu nikwambie kitu kimoja dada. Na nimependa sana mbao zenu zenye dawa na pia nina imani tutafanya kazi nzuri zaidi. Sasa hivi nina tenda kubwa sana ya ujenzi wa madarasa. Kwa hiyo nitakapopata mzigo kwa wakati na mimi pia nitafanya kazi kwa wakati, na pia nahitaji mzigo wenye dawa. Kwa hiyo na imani kabisa kwamba sehemu hii mimi sijapotea.
Sawa, kuhusu hilo ondoa shaka. Kampuni yetu mpaka sasa ina takriban miaka 10. Kwa hiyo kuhusu masuala mengine sijui nini nini, ondoa hofu kuhusu hilo.
Wow.
Tupo vizuri.
Okay, sawa sana. I say nimependa. Nina imani kwamba tutafanya kazi kwa weledi mkubwa na mzigo huu muongeze mzigo.
Sawa. Sawa sawa. Sawa sawa, ondoa shaka bosi wangu. Sawa sawa.
Nina imani tutafanya kazi.
Sawa sawa.
Haya, asante sana.
Karibu tena.
Haya, asante.
You are welcome again.
Okay.
Hatimaye tumepata tenda ya kusupply mbao.
Debora. Unajua hata bosi akisikia atakuwa na furaha sana. Unajua nini? Unajua ni tenda kubwa sana hii.
Ni kweli.
Yeah.
Kinachowafurahisha hapo ni kipi sasa? Ukiangalia biashara ya kampuni yetu ni nzuri. Kwa hiyo hakuna mtu wa kukataa kufanya biashara na sisi. Nawashangaa. Kinachowafurahisha hapo ni kipi sasa?
Okay, haina tatizo. Ushaandaa ile mahesabu ya bosi kuhusu ile biashara yake ya viazi? Maana kesho alikuwa anahitaji.
Mahesabu yake yako tayari. Nitakukabidhi.
Okay, poa. Nitaka kusahau. Hivi una habari kwamba leo jioni naenda kuonana na Mr. Kiunzi? Yule anayehusika na masuala ya ujenzi.
Safi sana.
Okay, poa.
Matata. Unajua Debora ni mchapakazi sana.
Hey. Eti mchapakazi. Mimi najiuliza wakati mwingine, hivi hana maisha mengine kule nje ya ofisi? Maana masaa yote yuko anafanya kazi. Nashangaa sana.
Bwana Kiunzi, proposal ndio hiyo. Na nikuhakikishia kuwa tupo tayari kukuletea vifaa vya ujenzi kwenye kampuni yako.
Okay, proposal nimeiona ni nzuri, na binti ni kuhakikishie kwamba ni watu wengi ambao wanahitaji, wanaomba kutaka kupata tenda kutoka kwangu.
Najua Bwana Kiunzi. Ningependa kukutoa hofu na mashaka kuhusu hilo. Naiamini kampuni yangu na ninaamini sitokuangusha.
Ni watu wengi wanataka tenda kama hii. Tenda yote utampatia. Bila shaka. Lakini kuna kitu nahitaji kutoka kwako.
Bwana Kiunzi unasemaje? Utu wangu una thamani sana kuliko hiyo tenda yako.
Msichana, wewe ni msichana mrembo sana. Unakuwa kama umekuja mjini jana. Ni kipi ambacho ukielewi?
Nimekuja hapa kwa sababu ya masuala ya kazi na sio kitu kingine. Mbona hujiheshimu wewe? Eh? Nakuheshimu sana Bwana Kiunzi.
Na binti nasema hivi, na hii tenda hutaipata tena.
Wangu mtoto unavyompenda siku hizi.
Sasa mke wangu nisipompenda huyu mtoto, nimpende nani? Yaani katika dunia hii napenda vitu viwili. Mtoto na wewe. Na tena unapomuona huyo mtoto atakuja kusoma, atakuwa profesa. Unaona? Hey.
Mume wangu wewe, si uliniambia atakuwa mwanajeshi, huyo profesa umetokea wapi?
Ah, ni kweli atakuwa mwanajeshi. Ila sasa zaidi ya hilo, huyu atakuja kusoma, atakuwa mkuu wa majeshi mwanamke hapa Tanzania. Naona unafurahi sana.
Ah, yaani unanichekesha, yaani acha tu nifurahi.
Yaani ndio mimi na enjoy kuona unafurahi.
Asante.
Naam.
Unamkumbuka yule mfanyabiashara yule aliyokuja kununua jana bidhaa zetu hapa kuhusu majengo ya serikali ya shule?
Ndio.
Shule ya serikali. Nimepata taarifa zake kwamba mzigo wa kwanza tayari kashaupata.
Hakika ofisi yetu inafanya kazi kwa ufanisi.
Alafu nimekumbuka jambo. Vipi kikao cha jana cha kwenda kukutana na Mr. Kiunzi kiliendaje?
Sasa unajua jambo alilonifanyia Bwana Kiunzi mimi mpaka leo siamini. Mpaka sasa siamini kama ni yeye.
Unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba hivi Mr. Kiunzi ndio kunitaka mimi kingono? Kweli? Serious. Mpaka sasa hivi naanza siamini kama Kiunzi anaweza kufanya ujinga kama huu. Mimi nimetoka naye hapa kwenda kuongea masuala ya business, lakini alichoenda kuongea ni tofauti na masuala ya mada ya biashara. Hivi akiwa anamaanisha nini? Unajua mimi mpaka sasa hivi nimekaa ndio maana naona siko vizuri hata kikazi, yani nina mawazo kuhusu hilo jambo. Anamaanisha nini? Ni jambo ambalo sijapenda kiukweli. Sijapenda.
Hata mimi sikutegemea kama mfanyabiashara mkubwa kama yule afa kwa na akili mbaya kiasi hichi kweli.
Mr. Kiunzi na yeye amekosea, lakini na nyinyi wanawake na majaribu yenu. Na kwa nini uende kuonana na Mr. Kiunzi ukiwa peke yako, alafu uko nje ya muda wa kazini? Ndio maana na yeye kajiongeza, kaona hiyo ni fursa aitumie. Mr. Kiunzi kajiongeza, kaona na fursa hiyo imekuja aitumie. Wewe unaondoka, si ungetuambia sisi tukakusindikiza? Unaondoka tu alafu nje ya muda wa kazi, mtoto wa kike tena, alafu unaenda kukutana jinsia mbili tofauti. Why?
Matata, unamaanisha nini kusema hivyo? Kwa nataka kusema mimi kwenda kuongelea masuala ya business nimeenda kwa sababu ya kingono? Kwamba namtaka mimi Mr. Kiunzi. Unamaanisha nini? Kwamba wewe na Mr. Kiunzi leo ni moja? Eh? Mimi nimeenda kwa sababu ya kuongea masuala ya business ya kazi. Kampuni yetu izidi kwenda mbele. Kwa sababu leo mnaenda kuna kuongea mada kama hizi. Ni jambo ambalo sijalipenda kusema kweli. Nimekasirishwa. Nitegemea labda nyinyi mtakuja kuwa faraja yangu kwa sababu ni wafanya biashara wenzangu, tunafanya wote kazi kwa pamoja hapa. Leo hii mnakuja mnanigeuza kiloma mnasema kwamba mimi nimeenda kwa sababu ya masuala ya kingono. Je, ningeenda ningekubali? Hela zingeingia. Ingekuwa faida kwa nani? Leo nimeenda nimekuhusu masuala mengine, kileta mada zingine lawama kwangu mimi. Sijapenda. Sawa, it is okay. Asanteni.
Umemkosea sana Debora. Kumbuka wewe una mtoto afu wa kike kama yeye. Hivi pata picha, miaka 20 ijayo binti yako amekuwa mkubwa. Msome Na mpambanaji na binti ambaye mwenye kiu ya mafanikio. Hebu fikiria binti yako mwenye njaa mafanikio na kiu kikubwa sana anatakiwa akutane na mtu ambaye mwenye connection ili jambo lake lifanikiwe. Halafu sasa mtu ambaye anaenda kukutana naye ni jinsia ya kiume. Je, binti yako hapo atafanyeje? Anaweza kwenda kukutana naye kwa sababu yule ni ya jinsia ya kiume, anahisi kwamba ndoto zake hazitofanikiwa. Huenda akamtaka kimapenzi ili jambo lake lifanikiwe, au atafanyaje? Hivi unaonaje mfano kama huo ukamkuta binti yako, utajisikiaje?
Kwa nini mwanangu namwekea mfano huu? Mwanangu hawezi kumkuta huo mfano. Hayo yalikuwa ya Debora, haya ni ya mwanangu. Mwanangu hawezi kukutana na hayo, hiyo hali.
Unaona eh? Unaona sasa? Kumbe mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Debora naye ni binti kama alivyo kwa binti yako, ana wazazi wake naye pia. Matata badilika, Matata badilika, Matata badilika. Wewe hiyo ndio kuuma.